Alipenda kusali, alipenda kusoma Biblia, na yeye anatusimulia kwamba wakati alipokuwa sekondari alikuwa anasoma kiasi ambacho alikuwa anaambiwa kwamba utapata shida, lakini akasema hapana, nataka kumjua huyu Mungu. Na ndio maana aliendelea kusoma Biblia bila kukata tamaa, na hata alipokuwa seminari misukosuko yote aliyopata kulingana na mwenendo au taratibu za kanisa Katoliki kwamba mwamini wa kawaida au mseminari alikuwa haruhusiwi kusoma Biblia, lakini yeye alikuwa anasoma, na mara kadhaa alikamatwa akiwa anasoma Biblia na akashtakiwa, lakini ikafika siku ambayo alijitetea na akapata nafasi ya kuruhusiwa kwamba unaweza kuendelea kusoma, lakini Mnamo mwaka 1980
Tuligusa na kuliangazia, na nakwambia kabisa kwamba kwa faida yako na kwa faida ya wale wengine ambao
Bolivia, Dar es Salaam. Mwaka 1907 katika chuo cha Albania. Mwaka 1981 hadi
Lakini kizuri zaidi ni nini? Ni kwamba kila
Ndoa.
ya liturujia, ya Injili na masomo mbalimbali ya taifa. Kuna matatizo sijui ya ndoto, unaota ndoto za aina gani na
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha yetu hapa duniani ni mafupi na kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
astarehe kwa amani.
Amina.
Uandikwe ishara ya Bwana wetu Yesu Kristu Mwokozi wetu, aliyekukomboa kwa ishara hii. Upumzike kwa amani.
Na sasa linafuata zoezi la kuweka mashada ya maua juu ya kaburi la marehemu Monsinyori Mbiku baada ya ishara hiyo ya msalaba. Shada la maua la kwanza litawekwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Baba Kardinali Polycarp Pengo, karibu kuweka shada la maua. Baba Askofu Mkuu wa Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu, Baba Askofu mstaafu wa Morogoro Telesfori Mkude, karibu. Baba Mchungaji wa KKKT Azania Front, karibu. Mwenyekiti wa Mapade Jimbo Kuu la Dar es Salaam Baba Nicholas Masamba, kwa niaba ya mapade na watawa wote wa kiume, Dada Maria Dorin kwa niaba ya watawa wa kike, mwakilishi wa familia, karibu mdogo wa marehemu, mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa niaba ya vyama vyote vya kitume ambavyo Baba Monsinyori Mbiku alikuwa ni mlezi, Baba Galen Mvungi kwa niaba ya familia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na parokia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ndugu zangu, kuna wengine mmekuja na mashada ya maua, basi mjongee kuweka kwenye kaburi la marehemu Monsinyori Deogratias Mbiku. Masista mlioshika maua muweke, mapadi mchukue maua muweke, na wote ambao wamekuja na mashada ya maua basi wajiongee waje waweke na warudi katika sehemu walizokuwa kwanza.
Weka kwa chini pembeni. Wewe weka pembeni. Ya maneno ndo nakaa pembeni. Wewe Juu juu, hapo sawa.
Mengine leta hapa mama. Upande huu hapa. Hapo chini. Hapo chini hapo. Hapo chini.
Wengine wazunguke kule.
Yaani kuweka hapo.
Ile upande ule
Hapo.
Hapo juu hapo. Hapo
Hapo.
Wache msalaba mwisho.
Basi.